Tafuta maji yanaitwa Tukuyu Spring Water. Ndio maji yanapanda juu kwa haraka, sio bwana? Nimepita hapo nikasikia, lakini nashukuru nimewekea katoni zangu mle. Nikitoka hapa na kwa sababu nilishaanza jana, nayajua, najua ubora wa maji haya ya Tukuyu Spring Water. Natoa wito mnunue maji haya kwa afya yenu, safi, yamepita kwenye mitambo yote.
Kwa familia yetu yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Ndugu washiriki, huduma kwa WAVIU zimekuwa zikiimarika siku hadi siku. Huduma za kuzuia maambukizi mapya zimeimarika. Serikali yetu ya awamu ya sita imefanikiwa kuongeza utoaji wa huduma za VVU na UKIMWI kwenye vituo na ngazi ya jamii. Idadi ya huduma ya upimaji zinatolewa katika vituo vyote pamoja na kwenye jamii. Sisi ndio tunaotoa huduma hizo kwa tunafahamu. Vituo vinavyotoa huduma ya tiba na matunzo ya UKIMWI, yaani CTC, vimeongezeka na kufikia 6759. Tunapoelekea kilele cha siku ya UKIMWI duniani kwa maana ya tarehe 1 mwezi wa 12, tunayo malengo kadhaa ambayo tunategemea kuyatekeleza na wenzetu, na ndio maana unaona leo tumefanya kikao kubwa ambacho tumewaita timu za usimamizi za mikoa na za wilaya ili kuwaelekeza kwenye ule mkakati ambao tumeanza kutengeneza, mkakati wa sekta ya afya unaotutaka sisi tuende kutokomeza UKIMWI ifikapo mwaka 2030. Kwenye mkakati huu tutatoka na maazimio ambayo tutayajadili hapa. Azimio kubwa kabisa ni kuwa na maambukizi ya chini ya watu, angalau tuwe na chini ya watu 17,000 kwa mwaka ifikapo mwaka 2025, kwa maana ya maambukizi mapya. Sawa? Kwa hiyo tutakapofikia kiwango hicho ifikapo mwaka 2025 tutakuwa tuko kwenye nafasi nzuri kabisa ya kuwa na imani kubwa kwamba inapofika mwaka 2030 tutakuwa tumepunguza maambukizi. Lakini pia na vifo, tunaenda kuweka malengo ya kupunguza vifo kwa asilimia zaidi ya 80, lakini pia kuwa na unyanyapaa sifuri ifikapo mwaka 2025.
Hali ikoje toka maambukizi ya ukimwi yaingie nchini mwaka 1982 83? Labda malengo yenu yametimia?
Tumepiga hatua kama nchi. Ukiangalia zile tulikuwa tunasema 90 90 90, ilipofika mwaka 2020 tulikuwa vizuri kwenye 92, 90 ya pili na 90 ya tatu, kwa maana ya kwamba tulikuwa tunawapata kwenye wagonjwa na kuwaweka kwenye matibabu zaidi ya asilimia 90 ya wale ambao wanakadiriwa, na wale ambao wanafubaza virusi vya ukimwi nao tulikuwa tumepita asilimia 90. 90 ya kwanza hii ya kuwagundua na kuwapima, hiyo ndio ilikuwa kidogo tuko chini kwenye kama asilimia 84. Lakini sasa tumepiga hatua kwa mpaka Septemba hapa, 90 ya kwanza tunafanya vizuri, asilimia 89 ya wale ambao wanakadiriwa kuwa na virusi wanatambua hali zao na wamepima na wanatambua, asilimia 98 wanakunywa dawa za kufubaza virusi na asilimia kama 95 wamefikia hali ya ufubazaji. Lakini kwa tukija kwenye maambukizi mapya nayo tumepiga hatua, tumepunguza kwa takriban asilimia 35 kutoka mwaka 2010. Lakini malengo yetu ni kufika sasa tuwe na maambukizi mapya kasi ishuke kwa kasi zaidi. Angalau inapofika 2025 tuwe tumeshusha kwa kama asilimia 85. Na vifo tulifika pazuri. Tulipofika mwaka 2020 tulipunguza vifo kwa takriban asilimia 50 ambao tulikutoka mwaka 2010. Kwa tulifikia malengo, lakini tunataka twende sasa tupunguze vifo kwa takriban asilimia 85. Lakini maambukizi kutoka kwa mama kwa mtoto nayo sasa hivi tuko kwenye asilimia 7, na kama mlivyosikia Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema asizaliwe mtoto Tanzania akiwa na maambukizi. Kwa hiyo tunataka kujiwekea malengo hayo kwamba angalau chini ya asilimia 2 ifikapo mwaka 2025 Kuja kufika 2030 tuwe tumetokomeza kabisa maambukizi ya mama kwenda kwa mtoto. Kwa kweli tumejitahidi kuwaelimisha wafanyakazi wanaotoa huduma za afya katika ngazi ya vituo, lakini katika ngazi ya jamii. Kwa hiyo wapo kwa mfano wamama wale ambao wana maambukizi ya virusi vya ukimwi na walipata matibabu na wakazaa watoto ambao hawana maambukizi. Kwa wale tunawatumia kama champions. Kwa hali ya uelewa iko vizuri, ni kwamba tukuongeza mkazo kidogo tu, kama mlivyoona tulitoka kwenye asilimia 18 mwaka 2010 ya maambukizi. Kufika mwaka 2020 tulikuwa kwenye asilimia 7. Bado kiwango kiko juu, hakikubaliki. Na ndio maana tunasema sasa tunaenda kuweka mikakati zaidi ya kushusha zaidi maambukizi ya mama kutoka kwenda.
Kama mnavyoona kwamba serikali imefanya kazi kubwa kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita na bado tunaendelea kuongeza vituo vya kutolea huduma nchini, na utoaji wa uendelezaji wa miundombinu ya vituo hivi inaambatana na huduma za VVU pamoja na ukimwi. Kwa mfano tu hapa Mbeya, kama mnavyoweza kuona, vituo vya afya vimejengwa kwa wingi, zahanati zimejengwa kwa wingi, hospitali za halmashauri. Sasa vitu vyote hivi vilivyojengwa vinatumika kama eneo la kuweza kupatia matibabu kwa watu wenye VVU pamoja na utoaji wa elimu mbalimbali. Lakini sambamba na hilo, kwa mfano katika kukabiliana na maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, ni lazima mahudhurio ya kliniki yawe ni makubwa, kwa sababu hilo ndio eneo ambalo wakina mama wanapata elimu mbalimbali. Kwa hiyo ujenzi wa zahanati zaidi ya 1800 kwa kipindi kifupi, na nyingine tunatarajia kuzijenga 950 kabla ya tarehe 30 Juni mwaka huu wa fedha. Maana yake hiyo itasaidia pia wakina mama kuweza kupata huduma mbalimbali. Kwa hiyo mikakati ya serikali, uendelezaji wa miundombinu kupitia serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan ni mmoja wa mkakati mzuri wa kuhakikisha kwamba ifikapo 2030 basi kutakuwa na maambukizi ambayo ni sifuri. Warsha hii imelenga kuwapitisha waratibu wa ukimwi ngazi ya mkoa na halmashauri, lakini pia na waganga wakuu wa halmashauri katika baadhi ya halmashauri. Sasa kwa kufanya hivyo ni kwamba tutaweka mikakati ya kitaifa na kuioanisha mikakati hiyo na kimataifa. Kimataifa tuna mkakati unaoitwa Global AIDS Strategy unaoanza 2021 mpaka 25, na hapa tunatengeneza mkakati wa afya wa mapambano dhidi ya ukimwi mwaka 2021-2025. Sasa yote hii inabidi mikakati iweze kuongea, na pia tunaioanisha na mkakati ambao tumeuzindua Juni mwaka huu wa sekta ya afya, mkakati wa 5. Kwa hiyo hawa waliopo hapa ni watekelezaji wa hiyo mikakati katika maeneo mbalimbali nchini. Kwa hiyo kwa wao kuweza kuielewa mikakati hii na kuchangia kuweka viashiria na malengo, basi tunaamini tutaweza kufikia malengo ya mwaka 2025 na yale malengo makubwa ya 2030.
Mimi naitwa Peter Masika, ni mkurugenzi mtendaji wa asasi ya TAYOA. Sisi shirika la TAYOA huwa tunashirikiana sana na Wizara ya Afya pamoja na serikali katika utekelezaji wa afua mbalimbali za afya, lakini mojawapo katika kitu ambacho tunashiriki na kitu ambacho tunachoona ni muhimu sana kwetu, kupitia asasi yetu, kupitia mfuko wa kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi na TB na malaria wa dunia, yani Global Fund, TAYOA tumepata fursa ya kuweka makasha ya kondom nchi nzima, ambayo tumepata ushirikiano mzuri sana kutoka kwa hawa kutoka katika ngazi ya wilaya na katika ngazi za mikoa, na hasa madaktari wakuu wamekuwa wanatusaidia sana kwenye hilo jambo, na kwa kweli ni fursa nzuri ya kukutana nao na vile kuweza kusikiliza changamoto mbalimbali, kutokana tunaelewa kabisa kondom imekuwa ni changamoto kubwa sana, na vijana ndio ambao wanapata madhara makubwa sana, kwa sababu kwa kutokuwa na hiyo kinga ina maana kwamba wanapata maambukizi mapya kwa wingi zaidi. Kwa hivyo tunaamini kwamba kwa kushirikiana nao pamoja ni kwamba hizi kondom zitakuwepo. Na kitu ambacho sisi TAYOA tulichofanya ni kwamba tuligundua zamani hizi kondom zilikuwa zinachukuliwa zinapelekwa kwenye vituo vya afya, na kwa kweli mtu kwenda kituo cha afya kwenda kutafuta kondom ni shida sana. Kwa hiyo unakuta mara nyingi zilikuwa zinakaa kule, wakati mwingine mpaka hata zinaharibika, kwa sababu ni vigumu uende mpaka hospitali ufike pale umkute daktari akuuliza vipi, una tatizo gani, unaambia naomba kondom. Au umefika pale unaumwa, ameshakutibu, amekuandikia dawa, unaambia naomba uniandikie na kondom. Na Ni shida. Kwa hivyo kwa sababu hiyo zilikuwa zinabakia. Kwa hiyo ndo tulivyoleta haya makasha. Kwa hivyo haya makasha tumeunganisha na vituo vya afya. Kwa hiyo zikifika pale kwenye kituo cha afya sasa zinatoka sasa zinapelekwa kwenye jamii kwenye haya makasha. Mwitikio umekuwa mkubwa sana. Kwa kweli watu wanahitaji hizi zana na tunaamini kwamba kwa njia ndio sababu tulipoona kwamba hizi zana zimekuwa na upungufu, kwa hivyo ndo tawa tukaleta kondomu ambayo inaitwa Safari, ambayo nayo inakaa kwenye makasha haya, ambayo ni kondom za bei nafuu, ambazo upande mmoja zinakaa hizi za zana hizi ambazo ni bila malipo, na upande wa pili zinakaa hizo za bei nafuu.
Jina anaitwa Dr. Bonaventura Mpondo, ni afisa mpango kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la kupambana na UKIMWI, UNAIDS. Kiutaratibu sisi kama UNAIDS ndio wahusika wakuu kwenye mapambano dhidi ya UKIMWI duniani kama waratibu, na shirika hili pia lipo hapa Tanzania likifanya kazi kuisaidia serikali kupitia Tume ya Taifa ya Kudhibiti UKIMWI, kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti UKIMWI na wadau wengine wote ambao wanashiriki kwenye mapambano dhidi ya UKIMWI. Uwepo wetu hapa leo kwenye kikao hiki muhimu ambacho kinawakutanisha watekelezaji kwenye mikoa kwenye shughuli za UKIMWI ni muhimu sana kuonyesha kwamba tupo pamoja nao, tunashirikiana nao kwenye mapambano haya, lakini pia tunaendelea kuahidi kwamba tutaendelea kushiriki kwenye mikutano kama hii kila mwaka kuhakikisha kwamba tunapata mwelekeo wa mwitikio wa kitaifa kwenye mapambano dhidi ya UKIMWI. Kama tulivyosikia kwenye hotuba ya mgeni rasmi kwamba mwaka huu kumekuwa kuna mpango mpya, mpango mkakati wa dunia wa kupambana na UKIMWI, yani Global AIDS Strategy ambayo ni ya miaka 5, umezinduliwa mwaka huu 2021 na utaendelea mpaka 2026. Sisi kama UNAIDS ndio wahusika mkuu wa mpango huo kuusambaza. Kwa hiyo mojawapo ya kitu ambacho tutafanya kwenye mkutano huu ni uragibishi, yani kuwapitisha watu kwenye mpango, unaeleza nini, unataka nini, na kama nchi tunaweza tukachukua mapendekezo gani kutoka kwenye mpango huo. Mashirika ya Umoja wa Mataifa yanayofanya kazi hapa nchini yameendelea kuipa serikali ushirikiano mkubwa kwenye juhudi zake za maendeleo, lakini pia kwenye mapambano ya magonjwa ya mlipuko na magonjwa mengine yote ikiwemo ugonjwa wa UKIMWI. Na hivi tunavyozungumza kuna mkakati wa pamoja ambao ni wa utekelezaji wa mashirika ya Umoja wa Mataifa, na ndani yake mojawapo ya dhima ambayo ipo ni kutokomeza magonjwa yote ya milipuko na epidemics nyingine zote. Na HIV, UKIMWI ukiwa ni mmojawapo ya magonjwa hayo ambayo tumeweka kwenye mpango huo kuhakikisha tunaendelea kuipa support serikali kufikia malengo yake ili ifikapo mwaka 2030 tuweze kutokomeza ugonjwa wa UKIMWI kama ilivyo lengo la serikali, lakini pia kuendelea kuondoa maambukizi mapya na kufikia lile lengo la kutokomeza maambukizi mapya ya UKIMWI, hasa hasa yale kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto kama serikali ilivyojiwekea nia hiyo.
Jina anaitwa Mektilda Jefta, nimetokea mkoa wa Simiyu, mratibu wa UKIMWI halmashauri ya mji Bariadi. Lengo la mkutano huu kwanza ni kuelekea kilele cha siku ya UKIMWI duniani. Kwa hiyo tunategemea kujadili mikakati mbalimbali ambayo tulikuwa tunaimplement au tulikuwa tunaifanya. Kwa hiyo tunategemea kuangalia kabisa, kwa mfano katika mikakati mitatu tunayoitekeleza, mkakati wa 95 ya kwanza, kwa maana ya kwamba Watanzania wote wenye maambukizi ya virusi vya UKIMWI ambao hawajui hali zao waweze kutambua. Kwa hiyo sasa katika hiyo tutaangalia kwamba kama taifa ni nini tumekifanya na tunapaswa kuboresha wapi. Kwa hiyo ni ukiangalia mkakati wa pili wa 95 ya pili, na kwenyewe tunaangalia je, kati ya Watanzania ambao wameweza kutambua afya zao au hali zao, je, wote tumefanikiwa kuwaweka kwenye dawa? Tumefanikiwa kuweza kuanzishia dawa? Ukiangalia ile 95 ya tatu, tunategemea wale wote ambao tumewaweka kwenye dawa, tunategemea sasa kama watakuwa na ufuasi mzuri wa dawa, wataweza kufubaza maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Kwa hiyo hayo tutaenda kuangalia kama taifa au kama nchi, mpaka sasa hivi tuko kwenye status gani ama hali gani. Baada ya hapo sasa ndo tutajadili kwa kina na kuweza kuweka mikakati mbalimbali kuweza kuimprove. Lengo la kitaifa ni kwamba tusiwe na maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI.
Dr. Jessica Leba, mganga mkuu manispaa ya Iringa, kama mshiriki wa kikao hichi cha tathmini ya utekelezaji wa fomu mbalimbali za UKIMWI, kikao hichi ni muhimu sana katika kusaidia kuendelea kufanyia kazi ile mikakati ambayo lengo kuu ni kutokomeza maambukizi haya katika jamii.
Na katika kufikia ile 95% ya malengo yote ambayo yamewekwa. Kwa sababu tutaweka mikakati kwa pamoja ambayo kila mtu katika eneo lake la kazi atayafanyia kazi kwa nafasi yake kulingana na changamoto na hali halisi ya eneo husika analotoka. Kwa mfano Iringa.
Kwa majina naitwa Nicetas Mongole, ni mwakilisha mganga mkuu wa wilaya Hai mkoa wa Kilimanjaro. Tumeshiriki kwenye mkutano huu wa ambao umehusisha ma-DMOs, waratibu wa mikoa, waratibu wa ukimwi wa mkoa na wa wilaya, ambapo lengo kuu la mkutano huu ni kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba kufikia mwaka 2030 tunatokomeza maambukizi mapya ya ukimwi kwa nchi yetu ya Tanzania. Na malengo yetu baada ya kuondoka hapa, baada ya kupata mkakati sasa, kuweka mkakati wa pamoja na wadau mbalimbali ambao tumeshirikiana nao, utatuwezesha sisi kwenda kutekeleza huo mpango mkakati, na mwisho wa siku basi tuweze kufikia malengo ambayo yamewekewa ya 95% ya wananchi wanaoishi na virusi vya ukimwi waweze kutambulika, 95% ya waliotambulika waweze kupimwa, lakini pia 95% ya waliopimwa na kuingia kwenye dawa, mwisho wa siku basi waweze kuwa na CD4 ambazo ziko katika kiwango cha chini.